Movie yetu inaanzia katika gereza la wanaume ambapo wafungwa wanafanya kazi. Muda mfupi baadaye, kengele inasikika kuashiria wafungwa wote warudi ndani ya selo zao. Mfungwa mmoja anamlaghai mlinzi wa gereza anaitwa Sam kupeleka bidhaa zisizo halali. Anamtishia Sam kufichua kila kitu iwapo hatatii, huku akimwonya Sam kuwa ataishia pia katika gereza hilo hilo na kuwa chini ya udhibiti wake. Akijihisi kutishiwa, Sam anaamua kumpa kipigo mfungwa yule, lakini ghafla anageuzwa kibano na kupigwa vibaya sana na kusababishiwa jeraha usoni. Baadaye anapelekwa kwa daktari kuangaliwa na kushona jeraha lake. Anapoulizwa na timu pamoja na walinzi wengine nini kimetokea, Sam anadanganya akisema kwamba mfungwa yule amekuwa akimsumbua na kumpa shida kwa muda mrefu. Anadai alimwomba tu mfungwa yule arudi ndani ya selo yake, lakini mfungwa huyo alimjibu vibaya. Sam anasema, nilimwambia mara nyingine tena, mfungwa yule aligoma kutekeleza. Nikamsukuma mfungwa yule kuingia ndani ya selo yake, ndipo alinishika na kutupiga kichwani. Katika kujilinda akampiga mfungwa yule na fimbo. Kwa usalama wake kutoka kwa wafungwa wengine, imekubalika kwamba Sam atahamishiwa juu ya mnara. Siku chache baadaye tunamwona Sam juu ya mnara. Kucheki, anaona shughuli za kutiliwa shaka za kimagendo katikati ya wafungwa na anaamua kutumia darubini ya gereza kutazama na kucheki huku na kule kwa ukaribu. Ghafla ugomvi unazuka kati ya wafungwa. Bila kuchelewa, Sam anabonyeza kengele ya dharura. Walinzi bila kuchelewa wanatoka na kuanza kupiga mabomu ya machozi na kutanda juu ya paa. Wakati mapigano yakiendelea, walinzi wanafyatua risasi za onyo na kusababisha wafungwa hao kulala chini, lakini wanapocheki vizuri kuona na wanaona wafungwa wawili wakimshambulia mfungwa mweusi ambaye kwa bahati mbaya alimpiga mfungwa mweusi. Walinzi wakiwa wamejipanga kikamilifu wanaingia uwani na kuanza kuwafunga wafungwa mmoja baada ya mwingine. Wakati huo Sam akiwa bado yuko juu ya paa anatambua kosa lake. Warden Mill pamoja na walinzi Ed Simon pamoja na Tim wanajadili tukio hilo la ufyatuaji wa risasi uliotokea na Tim anaamua kumtetea Sam. Warden Mill akiwa amekasirika anataka kujua kwa nini Sam alikuwa ndani ya mnara huo na wapi anapaswa kupelekwa. Tim anaeleza kuwa kutokana na tukio la awali ambapo Sam alivamiwa na kujeruhiwa na mfungwa, waliona ni bora kumtenganisha na mabosu hao. Eddie anapendekeza kumpangia Sam kwenye idara ya kupokea au kutoa wafungwa ama kuendesha eneo. Tim anaendelea kumtetea Sam akihoji haja ya kupangiwa kazi nyingine, walakini Warden Mill anaamua Sam ahamishiwe katika gereza la wanawake licha ya pingamizi kutoka kwa Eddie pamoja na Tim. Kisha tunamwona Sam baada ya uhamisho wake kwenda kwenye gereza la wanawake. Mwamba Sam amesimama kando kuruhusu wafungwa wa kike kupita. Wanamfanyia vitendo vya ushawishi huku wengine wameshikilia vifua vyao wakimwambia kwamba wanahitaji watafute. Mahabusu Cheri anamtazama Sam anapoingia darasani. Mariamu, askari wa kike, anashtukia mwingiliano wa kirafiki wa kupindukia kati ya Sam na Cheri, kisha anadai kutaka kumjua ni nani aliyependekeza Sam aelekee katika gereza hilo la kike, maana Sam anaonekana kuwa na tamaa sana na wanawake, lakini anaelezwa kuwa ilikuwa ni kwa ajili ya ulinzi wake baada ya tukio lile katika gereza la wanaume. Mariamu anamuonya kuwa wafungwa wa kike hawana tofauti na wafungwa wa kiume, hivyo wawe makini sana, maana watajaribu kumtumia na kinasa amekwisha. Wakati somo likiendelea linalohusu mageuzi ya binadamu, Cheri anatumia kioo kumtazama Sam ambaye amesimama nyuma ya darasa. Katika chumba cha mapumziko, walinzi wanajadili tofauti kati ya gereza la wanaume na gereza la wanawake. Sam anafunguka kwa utani kwamba leo inaonekana kama likizo kwake ukilinganisha na gereza la wanaume ambalo linafananishwa na poli. Lakini walinzi wengine wanamuonya kuwa asubuhi kuona kitakachotokea baada ya wanawake hao kwenda kulala. Wanamwambia wafungwa watalia na kusimulia stori za uongo ili kuvuta umakini wake na kulalamika kuhusu walinzi wanaowatazama pindi wanapobadilisha nguo. Wanamweleza hatari za kipekee za gereza la wanawake na kumshauri Sam kutenda kwa usahihi kama robot kwa kufuata sheria zote kwa usahihi. Wakati wa kulala, walinzi wanaanza kufunga selo moja baada ya nyingine na ghafla wanagundua mahabusu mmoja ana simu ya mkononi. Kisha Sam anaagizwa kufunga chumba kinachofuata ambacho anakutana na Cheri ambaye anajifanya kusoma gazeti. Katika kuangaliana naye, anamuuliza ikiwa yuko sawa. Anamjibu nipo fresh. Anaomba seli yake ifungwe na anaendelea na majukumu yake. Siku iliyofuata Samu amesimama kando ya mlango wa darasa huku wafungwa wakipita. Mfungwa mmoja anamsukuma Cheri kwa Samu kwa makusudi, anamshika maeneo ya Gongo la Mboto na kumwambia naomba usiku nikuone. Mlinzi wa kike anamwambia aondoe kichwa chake nje moja kwa moja, la sivyo wanawake hao watatumia fursa ya udhaifu wake. Usiku huo huo, Samu anawaagiza wafungwa kuzima taa zao. Anakaribia selo ya Cheri, anamkuta akiwa wazi. Samu anapagawa kinoma, aliguswa sana na hisia zake huku akiendelea kumtazama.
Kila kitu kinarekodiwa katika kamera. Siku iliyofuata jamaa yuko kwenye control room wakati Cherry anaanza kumfanyia tabia isiyo ya kawaida. Anapomkaribia anajifanya kuwa na maumivu ubavuni ili amsindikize kwenye chumba cha wagonjwa, lakini wakiwa njiani anamkokota Sam chini ya ngazi ambayo haifuatiliwi na kamera za usalama. Sam anajaribu kujifaragua kwa sekunde kadhaa, lakini baadaye anaanza kulegea. Ni kana kwamba anathibitisha kuwa hafai kabisa katika kazi hiyo. Lakini ghafla Cherry anachomoa silaha kutoka katika kichwa chake, anamchoma Sam mara nyingi shingoni na kisha anapiga kelele za kuomba msaada na kujifanya ionekane kana kwamba alishambuliwa na yeye akaamua kujitetea. Kisha anatambaa kutoka katika ngazi akipiga kelele za kuomba msaada, akionekana kujaribu kufanya ionekane kuwa amenusurika kushambuliwa na mlinzi na kwamba mauaji yake yalikuwa ya haki. Tunachoweza kusema ni ujinga wa Samu na ukosefu wa uzoefu umemfanya awe hatarini. Huo ndio mwisho wa movie yetu, na kama umeipenda basi usiache kulike na kusubscribe katika chaneli yetu. Ulikuwa nami Mr. Muhtasari.